Kila mwaka for the last 10 years tumekuwa tukipoteza 4400 people, 4000. Mwaka ilikuwa mbaya zaidi ni 202, tulipoteza 4650. Mwaka jana tulipunguza kidogo, lakini mwaka huu vile imeanza vibaya, na yote ni watu wanaendesha gari kwa njia ya kiholela, na watu wote wanasema wao ni Wakristo, lakini mtu ana overlap, analipa bribe, anaingia gari yenye anabeba watu 14, anaongeza ikuwe watu 20, na yeye ndio anaingia namba 15, namba 16, namba 17, namba 18, na bado anakuja kanisa kusema Bwana asifiwe. Mwingine anaingia bus havai belt, mwingine anaingia gari yenye dereva ni mlevi, mwingine anaingia bodaboda, yeye, bibi, watoto, na bodaboda inabeba mtu mmoja. Alafu kenye inabaki tu ni kupiga picha na kusema waziri yako wapi? I know, Bishop, we are doing everything to sort our roads, our roads accident as government. Tutaweka cameras barabara, mtaona hivi karibuni. Tutaweka mambo ya telematics kwa shule, bus school zote tutaweka karibuni. Tutaweka hizi mambo yote, ninapeana kandarasi ya kuleta new car inspectors, tutaweka inspections ile mzuri mpaka accountability mpaka ikuwe digital. Lakini yenye itamaliza zaidi ni kubadilisha roho na mawazo ya wale ambao wanasababisha ajali za barabara. Sisi ambao tuko executive tunataka kuhakikishia ya kwamba rais anafanya kazi kubwa sana, tukimsaidia tutamaliza ile shida tumekuwa nayo ya Kenya ya madeni, tutakuwa ina capacity to balance pesa yetu na deni ambayo tumekuwa nayo.